98.2. Serikali ya Dr. Magufuli ilikusanya trilioni 91. Ndani ya miaka minne Rais Samia amekusanya trilioni 132.96. Kwa hiyo unaweza kuona mamlaka ya mapato unaposema kwamba miradi inakwenda, mapato yapo, Watanzania pia wanastahili shukrani, TRA wanastahili shukrani kwa kufanya kazi hii kwa uaminifu, na pengine lile ulilosema kwamba rushwa imepungua, mianya imezibwa, mapato yamezidi kuongezeka. Sasa kwa kweli ilibidi tumalize saa 6. Na kwa kweli kuna vinoti vingi sana napewa. Huyu anasema mimi ni mfugaji, mimi nafuga mayai. Nikasema hapana, huwa tunafuga kuku alafu mayai yanatagwa na kuku. Kwa hiyo tungependa kuendelea, lakini muda kwa kweli umetuacha. Na hapa mwenezi anapaswa kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niombe kwamba tumpe nafasi ya kuweka neno la mwisho hasa kuelekea Oktoba 29. Sisi tumekuja hapa Mwanza, tumesema mjadala huu tumeendesha kwa utaratibu huu. Tulikuwa na maswali awamu tatu. Mama, najua umeleta mpaka kinoti, lakini tukianza kufungua sasa flow tutakuwa hatuwezi kumaliza. Kama walivyovumilia hao waliokuwa sehemu ya mjadala, ikiwa kuna jambo la msingi sana, mama, utaniandikia, utaniona na nitalifikisha. Sitatoa hiyo nafasi na kuomba nikushukuru sana, na nimwombe sasa mwenezi kama unalo la kufungia na hasa kuelekea katika Oktoba 29 siku ya kupiga kura. Karibu.
Nashukuru. Kwanza niweke rekodi sawa. Dr. Samia alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, nilisema mwenyekiti, kwa nimependa kuweka sawa. Katika kumalizia, kwanza ni washukuru sana wote ambao mmejitokeza humu ndani. Mungu awabariki sana, na washukuru sana. Lakini niseme kumekuwa na baadhi ya watu wachache wachache hivi kwa interest zao na kwa mambo wanayoyajua wao, na wao wanajua wametumwa na nani, wanajaribu kuleta taharuki ndani ya nchi, na wengine wamejipa kuwa washauri wa nchi, yani washauri wa Watanzania, yani wamejipa wao kukushauri wewe na wewe hujawatuma. Kwenye mitandao mnaona kuna vitu vinaendelea, na wengine ni viongozi wapo ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, mnawaona. Ninachotaka kusema ni hivi, Watanzania, moja, ipendeni nchi yenu 100%. Moja, ipendeni nchi yenu 100%. Nasisitiza, ipendeni nchi yenu 100%. Hii ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine tofauti na hii. Tumezaliwa hapa, tutakufa hapa, hapa ndipo nyumbani kwetu. Asikudanganye mtu uharibu nyumbani kwako. Asije akakwambia mtu piga nyumbani kwako. Pambana na vyombo vya dola vya nchi yako. Niwaibie siri, niwaibie siri. Leo tukisema vyombo vya ulinzi na usalama viende vikalale kwa wiki moja, yaani barabarani kusiwe na trafiki, kusiwe na polisi, vituo vifungwe, mipaka wanajeshi waondoke, magereza watoke, kila mtu aende nyumbani kwake, panatawalika hapa? Wewe unapolala ndani na mkeo mmejifungia giza, mnatafuta watoto, kuna watu wameshika silaha wanakulinda uzae vizuri. Kuna watu wameacha wake zao na watoto wao ili wewe uwe salama. Tumekaa humu ndani kwa sababu taifa hili lina amani na kuna watu wametoa maisha yao kulinda nchi hii. Anatokea mtu anakwambia vunja amani, andamana, leta vurugu. Msitende hiyo dhambi, msije mkatenda hiyo dhambi. Tanzania hii haigawanyiki ndugu zangu, ni moja na wa kuilinda ni mimi na nyinyi, sio mtu mwingine.
Ndio maana nimewaomba tuipende Tanzania. Pili, kuna watu wanazungumza kana kwamba Tanzania ni jehanamu hivi. Wao wana maslahi yao wanaoyajua. Jana nilikuwa namsikiliza Mzee Gwajima anaongea vitu vingi mno ambavyo vingi havina uhalisia. Anasema hapa sio sehemu salama pa kuishi, ila yeye anaongea mbele ya press ndani ya nchi hii na yuko salama. Ila anasema sio nini? Sio salama. Mbaya zaidi ni mchungaji anapotosha umma, na imefikia wengine wanataka kutumia dini vibaya kupotosha waumini wetu. Niwaombe ndugu zangu, maandiko yanafundisha vitu vingi. Mimi ninayeongea hapa nimelelewa na mchungaji toka mtoto mpaka leo hii. Sijawahi kuona yule mchungaji marehemu Reverend Benjamin Ngede anahubiri uchochezi wa namna ile katika maisha yangu. Watu wanataka kutumia dini vibaya kumanipulate watu wafanye vurugu ndani ya nchi. Niwaombe, ombeni sana, mtangulizeni Mungu. Na pia maandiko yamesema itafika muda hata manabii wa uongo watakuja. Hayo ni maandiko, si maneno yangu. Tulinde nchi hii. Wenzetu wana passport, wana marafiki nchi za nje. Wewe rafiki yako ni nani? Yuko Buhongwa, yuko Nyegezi, yupo Iringa. Hapa pakiharibika leo, unaenda wapi? Hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum watakimbilia wapi? Wazee wetu wataenda wapi? Mama zetu na watoto wadogo watajiokoa vipi? Wanaotutuma wako nje ya nchi. Alafu katika speech ya jana Mzee Gwajima anajaribu kupindapinda hivi. Niwaambie hapa, kulikuwa na viongozi waliokuwa na matamanio fulani fulani yamekwama. Kuna watu walitaka hiki chama kiharibike, wameshindwa. Kuna watu walitaka serikali ipasuke, wamekwama, wanaleta nongwa. Wanataka kuitisha mamlaka, kuitisha nchi, kuitisha serikali ionekane mambo hayako sawa. Ninawahakikishia Tanzania hii chini ya Samia ni salama sana. Na Mungu aliyempa Daktari Samia uongozi ndiye atakayemlinda na kumvusha. Sisi Wakristo tunaamini hivyo. Mungu hawezi kukupa mtihani ambao huwezi kuubeba. Kuna muda uongo ukisemwa sana watu wanaamini ni ukweli. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, tumewapuuza kwa muda mrefu, lakini wanachokochoa. Sasa niwaambie, wale walikuwa na ajenda zao za kupasua chama, kupasua serikali, lakini wamefanya nini? Wamegota. Na niwaambie, chama hiki huwa hakitingishwi. CCM haitikisiki. CCM ni imara na CCM ni madhubuti. Kwa hiyo mimi cha kushauri kwa Mzee Gwajima, achunge kondoo wake vizuri, afanye kazi ya kanisa ambayo anaifanya vizuri. Haya mambo ya Kaisari amwachie nani? Upotoshi sio kitu kizuri. Nimejizuia sana kusema tangu nimekuwa mwenezi, sijawahi kutaja jina la mtu, ila naona huyu mzee anataka kutuharibia nchi, na yoyote anayeharibu nchi ni adui wa Watanzania. Miaka ya nyuma, matukio yanayotokea leo yametokea au hayajatokea? Yametokea. Wakati wa Mkapa yametokea, wakati wa Kikwete yametokea, wakati wa Magufuli yametokea, na sasa yametokea. Kwa nini kwa Daktari Samia ndio iwe kwamba ni kitu ambacho kwamba wanamlazimisha wewe, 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 kisa ni mwanamama? Hapana, tutawalinda kina mama. Lakini kama tunamwamini Mungu kweli, miaka 4 ya Daktari Samia, nani alijua bwawa la Mwalimu Nyerere litaisha? Nani alijua reli ya kisasa itaisha?
Nani alijua Kigongo Busisi itaisha? Nani alijua meli zitajengwa? Nani alijua madarasa zaidi ya 15,000 yatajengwa ndani ya nchi hii, nchi yote, mikoa yote, wilaya zote? Nani alifahamu hilo jambo? Uwezo wake, uwezo wake, uwezo wake umewatingisha na kuwatetemesha. Waliamini atafeli, wameona chombo kimetulia na kinasonga mbele. Na 29 tunaenda kushinda kwa kishindo kuliko wakati wowote ule. Mungu ambaye tunamwamini, Mungu tunayemwamini na Mungu anayeishi anaenda kutuheshimisha tarehe 29. Unajua, wanasema usitumie upole wa mtu kumnyanyasa. Kuna wengine sio wasemaji, wengine hawawezi kujitetea. Dr. Samia ni mstahimilivu, hajibu, haongei, amekaa kimya, anafanya kazi ya Watanzania milioni 60. Nyinyi watu 10, 20, hapana. Na hiyo inathibitisha sasa kwamba tuna mgombea imara na madhubuti kweli kweli. Na chama hiki niwaambie, kina miiko yake. Chama cha Mapinduzi kina maadili yake. Na wengine walikuwa wanafanya hizi vurugu ili chama kiwafukuze, lakini mwenyekiti wa CCM Dr. Samia akasema waacheni, tuendelee kuwavumilia, tuwalee hata kama wananitukana. Lakini leo tuseme enough is enough. Mtu ambaye hana maadili atoke kwa mujibu wa taratibu. Haya nisipowaambia leo nchi hii ikaharibika, Mungu ataniuliza siku moja, ulikuwa msemaji wa chama kikubwa Tanzania, ulisema nini? Nitasema niliwaambia Watanzania waipende nchi yao. Tanzania ikiwa salama, kila mtu yuko salama. Tanzania ikiharibika, hakuna atakayekaa hapa kuvaa kilemba wala suti wala hijabu wala kola, hayupo. Hapo utasikia pamelipuka, pale pamelipuka, kule kumelipuka, huku wamekufa, huku damu. Hakuna atakayekaa hivi. Tuache kushabikia mambo tusiyoyajua. Kuna watu walikuwa na ndoto za uraisi zimeyeyuka baada ya kuona mama anachapa kazi kuliko maelezo, wakaanza kumchafua. Tushikamane, tulinde nchi yetu, tulinde rais wetu, tulinde taifa letu. Vijana sisi na nyinyi ndio walinzi wa kwanza wa nchi hii, na sisi hatuwezi tukakubali kama vijana wa Kitanzania mtu yoyote aharibu taifa letu ambalo limetulea. Tusipolinda nchi hii hatuna pa kwenda. Hapa ndio kwetu, hapa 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 ndio kwetu. Hatufundishwi namna ya kuongoza nchi yetu. Wengine wanasema tunataka tufanane na Marekani. Marekani uchaguzi uliopita kuna mgombea anaamini ameibiwa kura hapo Marekani. Na Marekani imepata uhuru karibia miaka 200 iliyopita. Sisi tuna miaka 60 tu. Mtu analinganisha Marekani na Tanzania wapi na wapi? Kwa hiyo vijana wenzangu, mko hapa, msishawishike. Kuna mtu anawaambia kabisa tarehe fulani toka asubuhi nenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Miguu yako itulize nyumbani, kula ugali, cheza mziki, tafuta watoto, piga kura, maliza kazi. CCM ishinde ikuletee maendeleo. Hatuna sababu ya kuumiza nchi yetu. Lakini jambo lingine niseme hapa kwa niaba ya chama kwamba tarehe 29 kura zitapigwa na jitokezeni kwa wingi kupiga kura. Hakuna tishio la aina yoyote. Sisi kama chama tunaamini serikali na vyombo vyake wameimarisha ulinzi wa kutosha. Ukiangalia idadi ya watu milioni 60 wanaopiga kelele hawafiki hata 1000. Hata 100 hawafiki, naambiwa pale. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Lakini lingine, jiulize wewe peke yako, peke yako, chumbani peke yako, kosa la Dr. Samia ni nini? Jiulize wewe.
Kwamba kosa lake ni nini? Haya makelele yote ya nini? Kwani kuna nini? Jibu lako liwe kuna nini? Pata jibu alafu tuambie. Kosa la mgombea urais Dr. Samia ni nini? Wewe jiulize moyoni mwako. Kukamilisha ujenzi wa reli, kujenga miundombinu, kutuliza amani na usalama, kuwarejesha wapinzani nje ya nchi, kufuta kesi za kina Lema, Tundu Lissu na wengine. Na kwa uungwana wa Dr. Samia alimfuata Tundu Lissu Ubelgiji, uongo kweli? Akamuona. Kosa lake kumbe nini? Hilo ni swali lenu. Lingine, twendeni tukapige kura. Kura ndiyo tunu yetu, haki yetu. Twende tukachague Chama cha Mapinduzi, kishinde kwa kishindo.